أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tukiendelea au tukikamilisha sura yetu Abasa ambayo tulianza katika darasa iliyotangulia. Katika darasa iliyopita tulisoma kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 22, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutaanzia aya ya 23 mpaka aya ya mwisho, aya ya 42. Kwa nitaanza kusoma kama ilivyo kawaida, usinisikilize kwa makini, hakikisha unasoma kama ninavyosoma mimi, na ukishaona unasoma vizuri bila kuwa na makosa, utarekodi voice yako na kuituma katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ili uweze kusahihishwa. Kwa hiyo nitaanza kusoma kama ifuatavyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kalla lamma yaqdi ma amara falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqan فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. صدق الله العظيم. Namna hii ndivyo zinasomwa aya za mwisho za suratu Abasa. Nitarejea tena kusoma taratibu kabisa na kubainisha baadhi ya sehemu ambazo zinatakiwa kubainishwa. Kwa hiyo wajibu wako hakikisha unafuatilia kwa makini. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kalla lamma yaqdi ma amara falyan fal so fali ni lamu yenye na sakna fal falyan yanzuri al-insanu falyanzuri al-insanu ila ta'amihi ilikuwa ta'amihi, lakini unasimama kwa hai kwa sakna ta'amihi.
Anna sababna almaa sabba. Anna, anna, nun na shadda kisha na alif kuvuta. Tayib. Anna sababe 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 sababna alma sababna sababna anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa shaqaq shaqaq. Kafu ya kwanza ina fatha, ya pili ina sakna ambayo inagongea qalqala. Tayib. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa shaqqa فأنبتنا فيها حبا فأنبتنا فيها ha ha ha, kuna haun kubwa ha na ha ha. Tayeb, kwa kuwa makini katika kusoma hapo. Faanbatna fiha habba fiha habba wa inaban wa qadba wa inaban wa inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba. Ghul ghul ghul, so ghuli ni l, lamu yakuna sakna. Wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba. Fakihatan tan, kuna idgham, idgham tanwini imekutana na wao, kwa kuna idghamu naqisa bighair au bila ghunna. Tayib. Wa fakihatan wa abba mataan lakum, ilikuwa mataan, lakini hapo tanwini imekutana na nini? Na lam, ambapo kunakuwa kuna idghamu kamila, bimaana ghunna inakuwa isikiki hata kidogo. Tayib. Kwa hiyo mataan lakum, so mataan lakum haisikiki. Tayib. Mataan lakum wa lian'amikum, wali li li li, so l wali an'amikum, wali lamu yenye kasra. Mataan lakum wa lian'amikum. Fa idha jaat as-sakha, sakha, unavuta sana. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Likulli imri'in minhum yawma, so yauma ni yau wao yenye kuwa na sakna. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Wujuhun, wu, so ujuhun ni wu wu wu, wao yenye kuwa na dhamma, wu wu wu, so u. Wujuhun yawma idhin musfira, musfira ilikuwa musfiratun, lakini ta unatamka kama vile inakuwa na sakna, inakuwa ni hai yenye kuwa na sakna. Wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira mustabshira mustabshira.
Wa wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara, ghabara, ra, ra. Tarhaquha qatara, tarhaquha qatara. Ulaika humul kafaratul fajara, ulaika humul kafaratul fajara. Tayeb, ulaika humu, humul, so humli ni humu, mim inakuwa na dhamma, humul, humul kafaratul fajara. Sadaqa Allahul azim. Namna hiyo ndivyo zinasomwa aya za mwisho za suratu Abasa. Kwa hiyo jitahidi kwa makini, sikiliza kwa makini sana aya hizo namna nilivyosoma, na hakikisha nawe unasoma kama nilivyosoma mimi, au unasoma vizuri zaidi kuliko nilivyosoma mimi. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.